Shalom kanisa, nawapenda wote. Mimi naitwa Mwalimu Winifrida Salvatori Tibemoga. Nilikuja kwenye madhabahu hii mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 26. Nilikuwa na tatizo la ugonjwa wa kisukari na maumivu makali ambayo yalikuwa yananipata kutoka upande huu wa kushoto mpaka chini. Nilizunguka kwenye madhabahu nyingi za hapa Dar es Salaam, lakini sikuweza kupata uponyaji. Nienda kwenye mahospitali yote ya hapa Dar es Salaam na nilifanya vipimo vya kila aina, havikuweza kugundua tatizo lililokuwa linaniumiza hapa kifuani. Lakini nilikuwa na kisukari ambayo nilikuwa nikipima napata 25, 23. Sasa nilipokuja kwenye madhabahu haya tarehe 26 mwezi wa 12, nikaanza semina, kulikuwa na semina hapo, nikajitahidi hivyo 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 hivyo. Maajabu niliyokuja kuyaona ni mwezi wa 5 mwaka huu. Niliamka asubuhi ghafla nikawa sisikii maumivu tena, na nikaenda hospitali kupima, nikakuta sukari ni 4, sukari ni 5. Sasa shetani alivyo muongo, nilikuwa nimejipanga tarehe 3 mwezi wa 5 kwamba zifikapo tarehe 5 ndio Jumapili nije kushuhudia. Mwenye tarehe 3 mwanangu, sijui ni pepo au shetani alimuingia ghafla, kachukua kiberiti akawasha godoro, moto ukawaka ndani ya nyumba. Katika pilika pilika za kwenda kuzima moto nikajigonga kwenye bati, nikawa nimekatika mshipa huu unaoruhusu mguu kutembea. Nikaenda hospitali wakaushona na kuniwekea POP. Kipindi cha mkutano kingine cha mwaka huu nilikuja, nilikuwa nimebebwa kwenye wheelchair kama watu wananikumbuka, nilikuwa siwezi kutembea. Lakini baba alivyoniambia simama, nikasimama. Acha wheelchair, nikaiacha. Tembea, nikatembea. Kimbia, nikakimbia. Haleluya. Na hiyo POP waliokuwa wameniwekea walisema inamaliza wiki 6, lakini wakati huo zilikuwa ni wiki 2. Na kesho yake ikabidi niende hospitali, wakaifungua. Mguu ukawa umepona. Haleluya. Sasa huo ni ushuhuda namba 1 wa afya. Ushuhuda mwingine ni wa maendeleo. Katika kipindi hicho nabii alituhubiri, alisema kwamba wafanyakazi anawapenda lakini sio sana, anapenda wafanyabiashara. Akasema kwamba tufanye biashara. Sasa mimi ni mwalimu, nikakaa nikawaza nafanya biashara ipi? Lakini Roho wa Mungu kufuata maneno ya nabii akanijia. Nilikuwa na binti anapanga katika nyumba yangu, alikuwa hana shughuli maalum. Nikamuuliza, je, anaweza akabuni biashara yoyote tuwe mapato, yaani mimi nitoe mtaji yeye afuatie biashara? Akasema ndio. Biashara kuna mbuzi wanatoka kwao huko Nzega. Ukimnunua mbuzi kule namnunua kwa shilingi 30,000 na kumsafisha mpaka Dar es Salaam na mapato yote shilingi 40,000. Lakini kumbuka hapa ni shilingi 100,000 au 20,000. Sasa ukipungukiwa unaweza kumuuza kwa shilingi 70,000. Basi nikaja hapa nikashuhudia na nikamwambia baba hiyo biashara. Akasema unaweza fanya. Kweli nikamtuma mtu akaenda kufanya hiyo biashara. Akaleta mbuzi 17. Alivyoleta 17, ningependa mniruhusu niimbe kale kawimbo tuko kaimba hapa ka my God is good. Mnaniruhusu? Alafu nije niwaambie kwa nini nakaimba hako. Haya. Mimi sio mwimbaji lakini mtanisamehe. My God is good. Oh, my God. I sing it double, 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 double. I sing it double, double, double. Wapendwa, ni kwa nini naimba double double? Wale mbuzi 17 waliowaleta, mbuzi 8 ni wajawazito. Kwa hiyo ina maana mbuzi kama alinunua kwa shilingi 40,000 ambaye ningemuuza 100,000. Sasa kumbuka Kuna watoto 8 wa mbuzi. Si ndio double double hiyo? Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, mnapoimba huo wimbo wa double double, imba kwa kumaanisha. Kwa kweli madhabahu hii everything is double double. Nitaka kumuuliza baba, hao mbuzi 8 wajawazito wakijifungua, 10% nilete mbuzi wangapi hapa? Kwa hiyo nitaomba mnisaidie wapendwa ambao tayari mmeshajifunza, mnaelewa kabisa fungu la 10 hapo. Mbuzi 8 ni wajawazito.
Utaona watumishi watakujulisha.
Haleluya. Sasa hilo ni moja. Pili, fanikio lingine ambalo nilipata wakati nakuja hapa, nilikuwa na tatizo, kulikuwa mdogo wangu alifarakana na familia, akajitenga kabisa. Yuko hapa hapa Dar es Salaam. Tukimpigia simu hapokei. Siku hiyo mimi nikuja na kapicha kake, kama nimekashika hivi. Nabii alivyokuja kunigusa wakati niko kwenye wheelchair, nikamuonyesha hivi. Akasema nini? Nikasema huyu ni mdogo wetu, amefanya nini? Amejitenga, tukimpigia simu hapokei, afanye nini? Akachukua ile picha akanigusisha hapa kwenye uso. Huwezi amini, moyo hauwezi kuamini wapendwa. Kesho yake mdogo wangu alikuja live mwenyewe nyumbani. Haleluya. Haikuishia hapo. Akaendelea kuja majuzi hapo, akaja tena nyumbani akaniambia, dada, naomba unibarikie gari langu, amepata kagari. Naomba uje nyumbani kwangu unibarikie kagari kangu, kwa sababu kule mna damu ya mwanakondoo. Nikasema poa. Nikaondoka nayo pamoja na chumvi, nikaenda nikafanya nini? Nikambarikia. Haleluya. Kwa kweli Mungu wa mahali hapa, sio kwamba napenda kuwatia moyo waliofika kwa mara ya kwanza hapa, sio kutiana moyo, ni kweli hapa Mungu yupo. Na Mungu wa madhabahu hii sio yule wa kutiana moyo, sijui uwe na sijui wanasemaga wengine wao wanasema sijui uwe na imani sijui utapona. Hapa sio mambo ya kuwa na imani, ni unapona kweli. Haleluya.
Shalom watu wa Mungu. Nawasalimia katika jina la Yoshua Masia. Mimi naitwa Magdalena, nilikuja hapa kwa mara ya kwanza, nikaombewa, nikarudi, nikaomba tu kwa pamoja, nikaja tena, nikaja siku ya tatu. Siku hiyo tumekuja na Mr. hapa, mume wangu. Siku hiyo Mungu alitubariki, akasema, mtumishi akasemaje? Akasemaje? Akasema nataka kuwaombea kila mmoja mmoja. Na mimi akasema kila mmoja aseme lile ambalo Mungu anataka amtendee. Sasa mimi nikasema Mungu, kuna mtoto wangu mmoja ana matatizo kidogo ya ni mlevi na sigara na pombe. Nikasisitiza hilo, Mungu umponye mtoto wangu, umponye nini na nini. La pili nikaona nisiseme moja, ngoja niweke mawili. Mungu uniponye na kisukari, nacho hicho kinanisumbua. Sasa Mungu ni wa ajabu. Mungu angalii moyo kile kinachofikiria mimi. Mtumishi alivyonifikia mimi akanyosha mkono, sijamwambia, simfahamu mtumishi wa Mungu huyu. Alivyofika kwangu akasema, pepo la kisukari mwachie huyu mama. Mimi sasa huyu aliyemwambia pepo la kisukari nani? Nasema pepo la kisukari toka, mwachie huyu mama. Nilikuwa na kisukari, nimezunguka madhabahu nyingi za nchi ya nje, lakini Afrika sana, mara 10 si mara ngapi, siwezi kueleza kwa sababu haukufika wakati wa mimi kupona. Sio kusema sio watumishi, ni watumishi, lakini Mungu aliona jidhihirishe mimi nije nipone hapa kwenye madhabahu hii. Mimi nimepona kisukari, shahidi mume wangu sitaki aje, lakini Mungu mwenyewe ndio atajua.
Tunavyomshukuru Mungu wa Prophet Frank. Mimi sasa hivi napika, mimi sasa hivi nashughulika kama mwanamke ndani ya nyumba. Ambaye hajui kisukari ataelewa. Kisukari ni gonjwa la kifo. Huna nguvu, huwezi hata kunyanyuka, hata kuchota maji ya kunywa. Sasa hivi mzima, mmeniona nina afya, nimenenepa kwa sababu ya Mungu wa Frank